Leo tulikuwa na baraza la kupitia shughuli za halmashauri kwenye robo ya kwanza. Nadhani wote tumekuwa mashahidi kwamba tumepongeza serikali, lakini tumepongeza Mheshimiwa Rais. Katika robo ya kwanza tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya miradi mbalimbali, hasa kwa ajili ya madarasa, shule pamoja na sekta ya afya. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepokea fedha nyingi, bilioni 4, na sasa ziko kwenye utekelezaji. Baraza liketi kama kamati ya nidhamu limewafukuza kazi watumishi wawili kwa uzembe. Mmoja anaitwa Clarence Ndunguru, huyu ni msaidizi wa afya mwandamizi. Mtumishi huyu anatuhumiwa kwa vitendo vya ulevi, lakini kwa muda mrefu hayupo kazini. Shauri lake lilipelekwa katika vyombo mbalimbali vya kinidhamu na akathibitika kwamba ni mtumishi ambaye hawezi kurekebishika. Kwa hiyo leo asubuhi hii baraza limemfukuza kazi, kwa hiyo sio mtumishi tena, lakini ana nafasi ya kukata rufaa katika vyombo vingine. Lakini wa pili aliyefukuzwa kazi ni Josepha Patrick Mahonge. Huyu ana naye kwa kesi ya kuwa na cheti feki. Cheti chake kimethibitika bila mashaka kwamba alikuwa na cheti. Huyu alikuwa ni mtendaji wetu wa mtaa, lakini ana cheti feki. Kwa hiyo baada ya kuthibitika, baraza nalo limemfukuza kazi. Kwa hiyo walishafukuzwa, alikata rufaa kwamba ikaonekana kwamba hakusikilizwa. Kwa hiyo amesikilizwa, lakini vile vile tukahakiki tena cheti chake kimeonekana kweli ni cheti feki. Kwa hiyo ile tulikuwa ni kama tunahitimisha safari yake ile ya mwanzo. Lakini huyu mtumishi wa afya alikuwa kwanza amekuwa kwenye kata ya Subira, lakini kutokana na uzembe wakamleta kwenye kituo cha afya Mji Mwema kwa ajili ya uangalizi. Lakini toka kule alikuwa hajihuzulishi kazini, na hapa Mji Mwema vile vile hakuonekana kazini. Lakini anatuhumiwa kwa ulevi ambao umekithiri. Taratibu zote zimefuatwa za kuwasikiliza, na yeye mwenyewe amekiri kwa barua yake kwamba kweli alikuwa hahudhurii kazini. Lakini hii ni signal kwa watumishi wetu wale wazembe. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa watumishi wale ambao wamepewa kutekeleza majukumu yao katika eneo la manispaa kwamba kila mmoja ahakikishe kwamba katika eneo lake la kazi anawajibika na asisubiri mtu mwingine amsukume. Na tutachukua hatua kali zaidi kuanzia sasa kwa watumishi wote wazembe.